Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo nina topic nzuri ambayo nimeileta kwa jina la Yesu ili tujifunze, tubadilike, tupate matokeo. Leo tuna mada nzuri sana rafiki yangu unayenisikiliza. Leo tunaenda kuangalia kwamba usiruhusu haya mambo matano yawe ni wewe, kwa sababu ni hatari za kuleta upofu wa kiroho kwenye maisha yako. Watu wanaoteseka, wanahangaika, wanakosa mwelekeo, wanazunguka makanisa na makanisa, wanawekewa mikono na mikono, ni watu ambao hawajapata siri za namna ya kuwa active kwenye ulimwengu wa roho na kuondoka kwenye upofu wa kiroho. Siri hizi tano, hatari hizi tano, zizingatie ili uweze kuinuka na kuwa nyota duniani. Hatari ya kwanza ni utamkosa Mungu unayemtafuta kwa kudanganywa. Usipotafuta mambo ya kiroho, usiposoma maandiko, usipofuatilia mafundisho sahihi, usiposoma vitabu vya kiroho vitakavyokujenga, mwisho wa mwisho utashangaa. Kwa kila unapokimbilia unahisi unamtafuta Mungu, kumbe unaingia gizani. Kumbuka maandiko yanasema watatokea makristo wengi ambao watakuita kwa jina la Yesu, watafanya miujiza kwa jina la Yesu, lakini anakwambia usielekee huko. Maandiko anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ukisoma Hosea 4:6. Kwa hiyo kitu kikubwa duniani unachotakiwa kujifunza, kukijua, kukitafuta ni kutoruhusu upofu wa kiroho uchukue nafasi na mkondo kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili, utaishi maisha yanayomuudhi Roho Mtakatifu. Nikiwa na maana gani? Roho Mtakatifu usipojua ufahamu wake, usipojua vizuri, usipomjua yeye ni nani, anaweza kukusaidia nini, anaishishije, anapenda mambo gani, anakula chakula gani, anavaa mavazi gani, anaongea sauti gani, sauti yake unaweza kuijuaje? Hayo yote ukiwa kipofu wa yenyewe, ina maana giza litakufunika, kabila za watu zitakuharibu, na mwisho wa mwisho utakosa mwelekeo duniani. Leo nataka nikuase rafiki yangu, tafuta maarifa na tafuta kuwa macho kwenye ulimwengu wa roho na kwenye mambo ya kiroho. Kitu cha tatu, utateswa na magonjwa na hasara na utashindwa kujinusuru. Nikiwa na maana gani? Watu wengi wanaoteseka, wanaohangaika, wanaosumbuka, wanaologwa, wanaoumizwa, wanaokosa kufanya mambo makubwa duniani ni wale watu ambao mambo ya kiroho hawayajui vizuri. Kwa hiyo kujua mambo na siri za kiroho sio kazi tu ya kwenda kanisani. Kwenda kanisani haitoshi, kuimba haitoshi, kuhubiriwa haitoshi, ila unachohitaji ni kusoma vizuri system, mfumo na serikali ya mbinguni. Lazima ujue kiongozi mkuu, rais ni nani. Lazima ujue waziri mkuu ni nani. Lazima ujue gavana ni nani. Lazima ujue maakida na wajumbe ni wakina nani kwenye ufalme wa mbinguni. Unapoanza kuelewa, kuchimbua, kuelewa system na mfumo wa ufalme wa mbinguni hapa duniani, utaweza kufika mbali na kutoogopa chochote. Ukianza kumjua Yesu vizuri, namna anavyofanya kazi, namna alivyoukomboa ulimwengu, una haki gani kupitia yeye, ni mambo gani yalirejeshwa aliyokuwa yamepotea, hayo yote ukiyaelewa, dunia hii utatembea kifua mbele. Kwa hiyo magonjwa ni matokeo ya kuwa na elimu ndogo kumhusu Mungu. Magonjwa ni matokeo ya kukosa maarifa ya kiroho, si matokeo ya kulogwa. Watu wengi tunajua kwamba tunapologwa basi tutaumia, basi tutateseka. Hapana, matokeo ya kulogwa ni kukosa elimu sahihi. Kwa hiyo chochote unachokiona kinakusumbua, kinakutesa, haufiki mbali, haupati matokeo duniani, ni kwa sababu ya ufinyu wa elimu ya masuala ya kiroho. Ndio maana nimeandaa vitabu ambavyo vimesaidia mamilioni na mamilioni ya watu wengi duniani. Mimi nataka nikupe uhakika, dunia hii unaweza kuitawala, kwa sababu maandiko yamesema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunakoshinda ulimwengu. Nayo ni imani yetu. Lakini kitu cha nne, utatapeliwa na manabii na watumishi wa uongo. Nataka nikwambie, maisha ya hapa duniani Sadaka tu haitoshi kukuletea wokovu. Kwenda kanisani kila Jumapili hakutoshi. Maisha yako ya dhambi yatakuangamiza. Maisha yako ya kutosaidia watoto yatima yatakuangamiza. Maisha yako ya kutotembea katika utakatifu yatakuumiza tu. Kumbuka, kuna milango tunatengeneza wanadamu, milango ya mapepo. Kuna mashetani yanatushambulia. Ishu si tu kutoa sadaka. Kuna mafanikio hatupati si tu kutoa sadaka, bali ni kwa sababu ya matendo yetu yasiyofaa. Ila mahubiri mengi yatakusisitiza zaidi kwenye kutoa sadaka, ukahisi ndo utapata haueni. Maisha yako usipobadilisha matendo yako, usipobadilisha tabia yako, usipoacha mambo yasiyofaa na ukaanza kutembea katika njia inayompendeza Mungu, kuumwa itakuwa ni kawaida, kuharibiwa itakuwa ni kawaida. Kumbuka, neema ya Yesu inahitaji tutembee katika njia inayompendeza. Ndio maana Yesu akamwambia, mama, umesamehewa dhambi, lakini usitende dhambi tena. Baba, umesamehewa dhambi, lakini usitende dhambi tena, mambo mabaya yasije yakakukuta. Ni kweli umekuwa victim wa maisha ya dhambi, lakini jitahidi, jipe moyo, pambana, anza kubadilika taratibu. Ni kweli unaweza usiweze mara moja, lakini msaada wa Roho Mtakatifu, kujituma, kupambana, kuomba rehema na kuwa tayari kukataa kila hali isiyompendeza Mungu, kutakuimarisha, kutakujenga na kutakubadilisha. Lakini cha mwisho kabisa ni utashindwa kujua na kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Watu wengi duniani, mateso tunayoyapata, vifungo tulivyo navyo, ni pale tulipoisikiliza sauti ya shetani kuliko sauti ya Mungu. Ni pale tulipowatanguliza wachawi na kuwaogopa kuliko kuiamini nguvu ya Mungu. Ni pale ambapo tunamwogopa shetani kuliko utukufu wa Mungu. Ni pale ambapo tunaona kama shetani ana nguvu kuliko Mungu. Mungu ni mwenye nguvu hata kama hakulazimishi. Mungu ni mwenye nguvu hata kama hakushawishi. Mungu ni mwenye nguvu hata kama hakubembelezi. Watu wengi duniani hatujui, lakini Mungu ameumba mbingu na nchi. Amekupa sura na mfano, kwa hiyo amekupa mamlaka juu ya pepo wabaya. Ndio maana pepo likikemewa kwa jina la Yesu lazima litii, kwa sababu Yesu ni mwenye nguvu kuliko kitu chochote hapa duniani. Leo anza kupata maarifa yake, anza kumjua vizuri, anza kuamini katika yeye na anza kutembea na uhakika. Kumjua Yesu anaokoa haitoshi, ila anza kuexperience ile nguvu, anza kuvuta picha na taswira, anza kuishi maisha kwa kubadilika na kutembea katika ushindi. Ukibadilika ukaanza kutembea katika ushindi, huo ndo ukombozi. Ukombozi tu si kuwekewa mikono, ukombozi si tu kutamkiwa maneno. Ukombozi ni kuelewa elimu na kuanza kuact kwenye ile elimu na kujua ukuu wa Yesu na kuanza kuishi kama mtu ambaye amekombolewa, kama mtu ambaye hana magonjwa, kama mtu ambaye hana udhaifu, kama mtu mwenye nguvu hata ya kuenza siku ya mwisho kupaa mbinguni, kwa sababu maandiko yanasema kuna wakati watu hawatokufa na watakuja kuenda mbinguni kirahisi. Nataka nikupe uhakika, haya mateso unayopitia, changamoto unazopitia, vikwazo unavyopitia, ishu tu si kuombewa na kuwekewa mikono. Ishu ni kuielewa elimu ya mbinguni ili giza liondoke na nuru iangaze kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma Yohana 1:1-5 anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Lakini pia maandiko yanasema ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, na kweli itakuweka huru. Mafundisho yanayozungumziwa ni mafundisho ya Bwana Yesu yenye nguvu, yenye neno, yenye uwezo wa kimungu, yanayoenda na maandiko ili yaweze kukusaidia, kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Naitwa Apostle. I love you so much. Jesus loves you. We love you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.